Kwa majina naitwa Mfaume Hassan Mfaume almaarufu Rais Dede, rais wa mashabiki wote Tanzania nzima. Umeelewa? Hali sio nzuri na jinsi timu yetu inavyofanya tunaumia sisi kama mashabiki sana tu. Yeah.
Kwa majina anaitwa Nasor bin Suleiman almaarufu Cholo Designer. Kiukweli uzi upo official, tumeshautambulisha na tushacheza game moja na ndugu zetu wale wa HQ. Kwa hiyo uzi uko tayari official, uko full yani.
Akiuhalisia hamasa lazima ishuke tena kiasi kikubwa sana. Umeona? Ukiangalia hali ya kiuchumi, hali sio nzuri, umenielewa, duniani kwa ujumla. Na pia muda unavyozidi kwenda unakuta majukumu yanaongezeka. Nazungumzia hapa sisi kama VIP, umeona? Ilikuwa ni lazima baadhi ya maeneo tusionekane kulingana na bajeti. Timu yetu, uwanja wetu umefungiwa, umeona? Uwanja wetu wa homu umekuwa waliti Singida. Ukiangalia VIP tuna safari zetu ambazo tayari tumeshazipangilia. Kwa timu inapokuwa uwanja wake umefungiwa, inapokuwa ipo nje ya mji wa Dodoma, wa jiji la Dodoma, tayari ni bajeti nyingine inaongezeka. Kwa hiyo sisi kama VIP ukiangalia tunapambana na mara nyingi fedha tunatoa mifukoni mwetu. Kwa hiyo unapokuwa tumepangilia ratiba yetu ya safari zetu na ratiba ikaongezeka nyingine ikajitokeza nyingine, tayari ni ngumu sana kuwafata watu na kuwakonvinsi, kuambia jamani kuna moja mbili tatu, hasa ukiangalia hali ya kimaisha jinsi ilivyo.
Ujue kwanza timu kupitia katika vipindi kama hivyo ni mambo ya kawaida of course. Kwa hiyo kikubwa tu tuangalie wapi tunakosea tuweze kujirekebisha, lakini kusema nisivae jezi eti kwa sababu timu ipo katika hali fulani nitakuwa mnafiki, sasa sitakuwa sio shabiki kweli. Kwa hiyo lazima nivae kuendelea kuendelea kujivunia kile ni ninachokipenda.
Hatuwezi kukata tamaa. Kizuri cha kwetu, kibaya cha kwetu, timu yetu, jiji letu. Ilipo timu, VIP ipo. Tunaipenda timu yetu, ila hatuonekani VIP mazingira ya Singida kulingana na bajeti yetu ya msimu huu. Tushapangilia sisi ratiba yetu. Kwa hiyo hatuonekani kule kulingana na bajeti, uwezo wetu upo chini. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu uwanja wetu ufunguliwe hapa, mechi zetu za nyumbani zirudi, VIP itaonekana mwanzo mwisho.
Kiukweli naweza nikakiri kusema usajili tumejitahidi sana, kwa sababu nikianza kuzungumzia mchezaji mmoja mmoja, hatuna mchezaji mbovu wa kuweza kumbeza. Wachezaji wazuri, isipokuwa tu ni hali ya kawaida tu katika mpira inatokea hivyo, na ukizingatia sasa hivi timu yetu haichezi uwanja wa nyumbani, uwanja wa machinjioni ambapo kuwa tukisema yote anakufa anakufa, tunachezea uwanja wa Liti pale Singida. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuwa vinapungua kwetu kama mashabiki na kama timu kiujumla. Kwa hiyo mimi tu niombe wahusika zaidi waweze kulishughulikia kwa haraka sana ili swala la uwanja. Kiukweli tunaumia sisi kama mashabiki.
Swala la kocha ni swala la kiufundi zaidi la kiufundi zaidi, na ni swala ambalo liko wazi tu. Umeona? Unapokuwa umemtoa katoka kocha fulani, lazima aingie kocha ambaye bora zaidi. Umeona? Hilo sitaki kulizungumzia sana. Umeona? Nataka nizungumzie pati yangu kama pati yangu, mimi kama rais wa mashabiki. VIP ipo, mashabiki wa Dodoma wapo, wataisupport timu yao bila kujali inapitia mapito gani. Itakapokuwepo tutapambana kuhakikisha angalau wawili watatu waende kutuwakilisha, lakini tunaamini uongozi wetu wa Dodoma Jiji bado unaendelea kupambania swala la uwanja wetu kuhakikisha unafunguliwa ili timu iweze kurejea hapa nyumbani na sisi kama mashabiki tuweze kupata fursa zaidi na zaidi ya kujitokeza uwanjani kuendelea kwenda kuisupport timu yetu.
Of course kuhusu kocha mzawa na kutokuwa na kocha mzawa, mimi sio muumini wa falsafa hiyo kiukweli. Mimi naweza nikawa muumini wa uwanja lakini sio muumini wa mwalimu. Mwalimu popote ana perform, na ukizingatia hata hizi timu kubwa kubwa makocha wengi wanaowapa ubingwa ni wale makocha ambao kuwa wametoka nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo kuhusu uzawa, kocha yote anaweza akafanya vizuri popote. Ushafahamu. Kwa hiyo mimi sio muumini wa hiyo, isipokuwa tu kwenye engo ya mwalimu waliangalie vizuri zaidi jambo hilo. Of course kama ikiwezekana turudishie tu hata Mbwana Makata, tumemmiss.
Yeah.
Hebu rudia maneno.
Anaweza nikasema kwamba kama ikiwezekana turudishie tu hata Mbwana Makata, tumemmisi. Naona timu haitulii, yeye ndo anaijua zaidi, aje tu tuendelee pale tulipoishia.
Nyumbani ni nyumbani brother. Timu iwe mbovu iwe nzuri. Mfano mdogo, ndugu mwandishi, wewe kama wewe unaweza mtu akatokea tu mtu aeleweki uwanjani akaja katika mtaa wako akaanza kukupiga, alafu marafiki zako ndugu zako wakaangalia, kitu ambacho hakiwezekaniki. Nyumbani ni nyumbani, hata kama ni kichakani. Nyumbani kuna advantage yake kubwa sana, ndio maana tunapigania sana, tunaomba sana, tunamuomba sana Mungu kuhakikisha timu inarejea katika uwanja wetu wa nyumbani wa Dodoma, wa wapi, wa Jamhuri hapa.
Of course kiukweli kwanza nikianza mimi binafsi kiukweli tu yani wa viongozi watambue kabisa maumivu yetu kuhusu timu yetu. Alafu pia watambue wadhifa wa timu ilipo. Hapa ni makao makuu ya chama na serikali. Sijui unanielewa? Yaani chama na serikali. Kwa hiyo hebu just imagine, alafu inakuwa timu inafanya vibaya, kuna viongozi wakubwa hapa, unaona mheshimiwa rais hapa ndo kwake, mheshimiwa waziri juu pale kwake, na viongozi yani tele tele tele, waheshimiwa wabunge, mawaziri, alafu timu inakuwa hamna timu au timu inafanya vibaya inakuwa outcome. Yani tu kiacha mimi shabiki, hata uwadhifa tu wa eneo ambapo kwa timu ipo. Hebu just imagine hichi kitu. Kwa hiyo hebu mimi niombe tu kwanza viongozi wa timu wawe serious na hili jambo. Kiukweli kama wameshindwa wawe wawazi tu, tuangalie namna ya kufanya. Kwa sababu yani timu nzuri, timu ina kila kitu, alafu yani tunakuwa kila siku tunapata matokeo mabovu. Tumecheza mechi kibao tumepata matokeo game moja. Sasa hii sio sawa. Kama vipi wawe transparent, yani waseme tu bwana sisi tumeshindwa au vipi au vipi, kuna changamoto fulani, watu tujue, kama kuna mambo ya kuchangia kufanyaje tujue, lakini hichi kinachoendelea sio sawa, sio sawa kabisa. Ushafahamu? Kama ni uongozi, kama ni mwalimu, bwana sisi mashabiki tuko tayari kupambania timu yetu, na ndio maana popote pale timu ilipo na sisi tunakuwepo. Sisi hatupewi hata shilingi 10, kama sisi VIP ndo hatupewi hata 100 na mtu yoyote. Tunatoa hela zetu mfukoni, tunafuata timu popote ilipo, tunashangilia kama watu, yani sijui kama vipi, ila sisi tuna shughuli zetu, tuna kazi zetu, lakini tunaacha majukumu yetu, tunaacha familia zetu, umeona, tunaifuata timu popote ilipo, tunaenda tunashabikia timu yetu. Kwa hiyo hebu viongozi wawe serious na hili jambo. Yani wawe serious, timu yetu inatuuma, inatuuma mioyoni. Waache kabisa masiara na mapira. Yani mpira unauma sana. Kwa hiyo tunaomba, yani sisi kwanza kabisa niombe kwanza wafanye inavyowezekana, yani timu kwanza irudi nyumbani. Yani timu irudi nyumbani, alafu tutajua mambo mengine yafuate. Lakini kiukweli timu inatuuma, wawe makini sana na hili swala, wawe serious na hili swala. Kama shida ni mwalimu, hata walimu 100 wabadilike. Mbona matimu makubwa yanabadilisha? Kwani si ndio wa kwanza kubadilisha walimu mara kwa mara? Kwa hiyo tutaona tu mwalimu tutakayetulia naye, tutaendelea naye. Ushaona kama vipi wamrejeshe tu nani Makata, mambo yaende. Kwa ndo hivyo, timu inatuuma sisi kama mashabiki wa Dodoma Jiji. Turudishiwe timu yetu nyumbani. Sisi ndo tunataka hivyo kwanza. Alafu timu tunataka matokeo vile vile, wachezaji wapambanie timu. Wachezaji sio unacheza tu kama unavyotaka wewe, tunakulipeni hela mlizotaka kwenye mikataba. Kwa hiyo mpambanie timu yetu. Mmefahamu? Yani sisi, yani mimi huo ndo nani yangu wa wachezaji. Wapambanie timu yetu, tunalipa alichokuwa wanataka, alichotutamkia. Kwa hiyo tunawaomba wapambane kwa jasho na damu kwa ajili ya timu yetu. Ushafahamu?
Kukata tamaa ni mwiko, hata katika baadhi ya katika vitabu vyetu vya dini, hususan mimi ni mtoto wa Kiislamu. Dini yetu hairuhusu kukata tamaa. Unakataje tamaa sasa? Na ndio kwanza ligi bado mbichi. Ligi ipo open. Dodoma Jiji uwezo akipambana vizuri, akishinda mechi zake, uwezo wa kuchukua ubingwa nao. Ligi ipo open, ukiangalia wa mwisho na wa kwanza tofauti ni kama pointi 10 tu. Kwa hiyo uwezo bado tunao.
Yanga ni timu kama zilivyo timu nyingine tu. Ushafahamu? Hatumuogopi Yanga wala mdogo wake Yanga wala nani. Sisi tunapiga tu yoyote. Sisi timu yetu kishakuwa nyumbani, sisi yoyote tunamkanda tu. So Yanga sio kitu gani? Umeona? Kwani Yanga anacheza, si wanacheza na miguu miwili, wachezaji wao na miguu miwili na sisi wachezaji wetu hivyo. Kwa hiyo yoyote anakandwa popote tu.
Wana Mayele.
Sisi Mayele hatumjui, wanamjua wao.
Mayele kwani kafanya nini kwenye mpira wa Tanzania? Au niulize, kwa sababu huyo Mayele nani msimu ulioisha nani aliochukua nani mfungaji bora ni mchezaji wa Kitanzania, mchezaji wa mipaka yani wa ndani ya Tanzania. Kwa hiyo Mayele mimi namuona tu kama wa kawaida.
Aziz Ki kawafunga Simba jana.
Aziz Ki kawafunga Simba, hajafunga nani Dodoma Jiji. Mimi nazungumzia Dodoma Jiji, au Simba anajua wenyewe. Umeona? Na mchezaji yoyote anaweza kaifunga timu yoyote. Umeona? Kwa hiyo sisi hatumwogopi wala madobu ashika yoyote. Sisi akija yoyote hapa sisi tunamkanda tu. Akipanda tu pale Jamhuri si anakandwa.
Tumejipanga mashabiki katika pati yetu kwa 100%. Tupo tayari kuipambania timu yetu. Tupo tayari kujitoa mwanga kwa lolote lile, kivyovyote vile, kuhakikisha Yanga inafungwa. Zingatia nachokiongea.
Na rudia hayo maneno.
Tumeamua mashabiki kujisacrifice kwa ajili ya Dodoma Jiji endapo itarejea katika jiji letu la Dodoma katika uwanja wake. Kwa hiyo yoyote tukiachana na Yanga, yoyote yule, tutajitoa mwanga kwa namna moja ama nyingine, kwa kufanya kitu chochote kile kuhakikisha timu inashinda. Timu yetu, jiji letu, kizuri cha kwetu, kibaya cha kwetu. Dodoma ndio ya kwetu na timu ndio ya kwetu. Leo hii timu tuisuse, tuachane nayo. Ligi kuu tutaona wapi? Na sisi wengine ndo wapenda burudani, mpira ndo maisha yetu. Unaiachaje timu? Alafu unaenda kwenye timu gani? Kwa kutoka Dodoma uende mkoani, mkoa mwingine unaenda kuangalia mechi nyingine, haiwezekaniki. Tupambaneni timu yetu.
Mimi kiukweli sina zaidi sana. Kikubwa haya masuala yangu kuhusu wachezaji afanyiwe kazi na wachezaji binafsi, kuhusu uongozi pale wanapokuwa wanaona kuna shida wafanyie kazi, umefahamu? Na mambo yake, yani kila mtu atimize majukumu yake katika sehemu yake, kwa sababu mimi naamini kila mmoja anapata stahiki yake. Kwa hiyo yani wafanyie kazi kile ambacho kuwa wanakipata.